Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na ugomvi mzito ambao umetokea kati ya Tanasha Donna Oketch pamoja na timu nzima ya WCB Wasafi. Bwana, hii wewe unaionaje hii ndugu yangu?
Hii ni kubwa sana kwanza, ni kubwa sana, ni kubwa kuliko. Maana haya mambo haya sikutegemea kwanza,
Kwa sababu watu bwana, unajua mimi toka jana nilikuwa najaribu kupita pita kwenye peji za udaku na nini kuangalia kule, nikakuta wanasema kwamba ile video wameweza kukopi video ya Beyonce, au sio?
Okay, yeah.
Na nikajaribu tena kupita pita tena, wakasema mbona kama wamekopi Tanasha? Akasema hawa watu ni wenyewe, mbona wanataka tena kuzusha tena mambo mengine?
Tanasha tena
Tanasha akakopiwa wapi? Unajua tena kwa sababu Tanasha hana video ya vile, au sio?
Kabisa.
Hana video ya vile, labda useme kuna scenes fulani ambazo zinataka kufanana kidogo na ngoma ya Gere.
Ya Gere,
Yeah, kuna sehemu ambako wanawake wanacheza cheza na nini, lakini ni kitu kidogo sana ambacho kwa wale ambao ni wazoefu wa video si kitu cha kuzungumziwa, au sio? Sasa kikubwa zaidi bwana, watu ambacho wamekileta mtandaoni ni kwamba unaona sehemu ambapo Tanasha au wimbo ule wa Tanasha, au sio? Ngoma ambayo inaitwa Ride ambayo amefanya yeye pamoja na Khaligraph Jones.
Ambaye
Yenyewe ilitoka kwenye Audiomack, au sio? Ya, ilitoka lakini inafanya yani ilitoka ikaendelea ikafanya vizuri kwenye Audiomack na nini na vitu kama vile, sawa?
Okay.
Ile ngoma haijaachiliwa rasmi official, au sio?
Rasmi. Okay.
Na wala hata video haina, au sio?
Sure.
Kwa hiyo ni ngoma fulani hivi ambayo ipo tu, japo kuwa ipo kwenye EP yake, ngoma ambayo inaitwa Ride. So haijatoka video, ipo kama audio.
Okay.
Unipata vizuri?
Sawa.
Sasa ukisikiliza ile vizuri ile ngoma pale mwanzo kipindi Tanasha anaanza kuimba, kuna maneno pale ambayo yani ile style ya Tanasha kwenye huo wimbo kwanza, ukiachana na maneno, ile style ya Tanasha kwenye huo wimbo inataka kufanana kabisa na style ya Zuchu ambayo ameimba kwenye hii ngoma ya Cheche. Tunafahamu kabisa kwamba Zuchu pamoja na Diamond wametoa ngoma mbili ambazo hizi ngoma mbili kwanza inaitwa Litawachoma na ya pili inaitwa Cheche.
Cheche.
Sasa hii Cheche, unajua kama nilivyokuambia jana kwamba audio siku zote waga watu hawazifuatilii sana.
Sana.
Audio siku zote waga watu hawazifuatilii sana, lakini watu waga wanafuatilia video.
Okay.
So mtu anapoangalia video na ngoma ndio inamuingia vizuri. Unajua zile. Hii audio imetoka zamani sana.
Ya Tanasha.
Ya, hii audio ya Cheche.
Okay.
Imetoka zamani sana, lakini haya maneno kwa nini yalikuwa hayajavuma? Ni kwa sababu kwenye video pale ndo mtu anatia nguvu zote, akili yote kwenye nini? Kwenye wimbo.
Kwenye wimbo, Yeah.
Au sio? Kwa sababu kuna kuwepo na video, lakini audio mtu anasikiliza anakula burudani tu, wow, imeisha. Unaona? Sasa watu bwana wanachukua ile clip au yale, ule, yani wanachukua kakipande fulani ka ule wimbo wa Ride, alafu anachukua pia na jinsi ambavyo anaanza Zuchu, au sio? Kuna maneno pale ambapo yote yanafanana kabisa.
Kweli.
Anasemaje? Otekero, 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 sijui nini.
Otekero, sijui.
Hebu jamani tusikilize hizi ngoma mbili zote, alafu tuje tuangalie kwamba nini ambacho kimefananiwa hapo.
Mi amor, te amo, te quiero, te quiero, yaliyo muy amo. Te quiero tante, for your love asante, oh you make me happy.
So kama ambavyo umetoka kusikiliza utagundua kabisa kwamba hapo kuna vitu ambavyo vipo sawa, au sio?
Maneno, hata yale maneno.
Ya, verse, yani hii hapa pa kwanza panapoanza kabisa anasema kwamba yote kero tante for your love asante. Huyu ni Tanasha Donna Oketch. Alafu vile naye anasema yote kero tante, sijui yaliyomo, sijui ni nini, sijui nini, unajua zile.
Yaliyomo, yamo, sijui.
Kwa manake ni kitu ambacho Waswahili wa mambo wanasema kimefanana kabisa Kwa kila kitu.
kwa kila kitu. Kwa manake hapo tuhuma zinaenda kwa kina Diamond Platnumz.
Tuhuma zinaenda kule.
Ya, moja kwa moja, kwa sababu Unajua kwanza tunaanza kuangalia Tanasha ashaye kulalamika, ashaye kuposti caption fulani ambayo ilikuonyesha kwamba hivi yeye wanamuiga.
Tuhuma zinaenda kule.
Kwamba aliposti yale mavazi, viatu, kusuka, sikufanyaje, anaigwa. Unaona? Sasa leo hii ya, yani kwenye muonekano.
Ya kwamba anaiga katika outfit, anaigwa katika muonekano. Au sio? Kwa sababu unaambiwa kwamba hiyo style ya kitomtomtom nini kitomboi, au sio? Tanasha ndo aga anapenda sana kuipiga, unaona, na kweli tunaonaga picha picha zake na nini, mara nyingi anavaa hivyo, lakini Zuchu alipokuja na yeye akaja na style ile ile ya Tanasha Donna Oketch.
Kuivaa mara nyingi sana. Yeah.
Unajua sometimes pia sio kitu kibaya, lakini lazima uappreciate, yani uoneshe appreciation fulani kwamba bwana Tanasha kuna mchango wake hapa.
Okay. Kwamba lazima nikubali.
Hey.
Issue moja kwenye hata kwenye maneno yale kwamba hilo kama atekero si nini nini yotekero ile bana, yale ni maneno sawa, wenda ni neno kama sasa tuna mtu asema I love you, ni sana mtu aliyeimba
Yote kero. Kwa sababu ili ni neno la nadhani Kifaransa.
kama sio Kifaransa, itakuwa Kifaransa au Ya, kuna wengine wanasema mara Kispanyola si nini nini, maneno ya Kispanyola si unajua.
Ya Kifaransa. Hiki ni Kifaransa.
Sasa unajua nataka kuongea kwamba yani hilo neno sawa, sio kosa kulitumia sawa, kwa sababu watu washatumia neno I love you wengi sana, washatumia wengi sana, washatumia te amo, watu nishasikia mimi te amo ya nandi kutoka Galiana, te amo te Waafrika nyingi kusikia na Rayvanny pia washaimba te amo te amo, washaimba te amo wengi wengi mno, Mbosso next.
Hata hizi lugha ni za kigeni, watu ni Unaitumiaje? Wengi mno walitumia. Zuchu kashaimba Te Amo. Nani hata Tanasha mwenyewe.
Lakini sasa unaitumia katika engo ipi? Unataka na wewe uimbe kwa mfano kama mtu atokea angeimba naye te amo te amo, akasema kamkopi mtu fulani, kamkopi mtu fulani.
Unaona kama Diamond ambavyo aliimba ile Waka Waka. Au sio?
Yeah.
Ukichukua Waka Waka ya Nay wa Mitego na Waka Waka ya nanili ni kitu ambacho kinafanana, lakini angetumia Waka Waka kwenye staili nyingine.
Yani wa Mitego, Kinafanana hadi Kama ingekuwa hata kama ile Waka Waka ya Shakira, waka waka ingekuwa tofauti na ile na waka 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 waka.
Ingekuwa tofauti.
Ile waka waka ikaonekana ni akamchukua akachukua nani?
Ya Nay wa Mitego, kwa sababu hata Nay anasema waka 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 waka.
Yani wa Mitego, umeona?
Huyu naye anasema waka waka.
Alafu waka waka maana yake yeye ndo alimkuta ni wa Mitego. Kwa hiyo ikaonekana kana nini kafanyaje, kachukua kwa Nay wa Mitego.
Kaiba.
Sasa na huyu hapa jinsi anavyohitaja lile neno Zuchu na sauti inafanana na Tanasha.
Yaani tunasema hizi zile nini? Wanasema zile biti za ngoma.
Zile punch za sauti.
Yaani punch zile za sauti. Yetekelo tekelo. Yaani mule mule.
Yaani kila kitu, yani key zote zinakuwa zinafanana.
Kwa hiyo naye angekuja labda tuseme yetekelo.
Yaani angeimba kena yake yeye ambayo yani tofauti.
Unaona?
Sawa neno ni lile lile lakini sauti sifanani, kwamba ashakuimba nani? Na kama basi ameimba basi amkubali kwamba hata kija kifata interview aseme unajua ni kile kipande cha Tanasha nilikipenda sana kwenye ngoma yake ya Ride, nilipenda sana ndio maana hata mimi nilijaribu kukiweka pale mwanzoni nini.
Yeah.
Hapo itakuwa maneno yanaweza yakapungua kwa mashabiki, maana si mashabiki wameanza kuandama WCB, wameanza kuandama Diamond na kijana wake.
Yeah.
Ngoma inafanya vizuri mpaka sasa hivi, ukija kuangalia ina masaa kama 22 lakini imeshafikisha kama 700,000 ya Cheche, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo maana ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa, japokuwa jana tulihisi kama vile itafikisha 1 million ndani ya masaa 24, na hisi inaweza isifikishe kwa sababu masaa muda umetembea.
Lakini imetembea sana.
Umetembea sana. 700,000 karibia na 800,000, maana yake kuja kufikia masaa 24, one day itakuwa imeshakaribia 900,000. Kwa hiyo imetembea sana.
Lakini maneno yanazidi kuongezeka.
Maneno sana ongezeka kwenye ngoma kwa kitu alichokiimba Zuchu. Ameimba kitu ambacho mwanadada Tanasha kwenye ngoma yake yeye akiwa na ya nani, akiwa na nani?
Ya Raidi. Na Khaligraph Jones.
Khaligraph Jones. Manake yanafanana. Yaani sio kwamba kufanana tu maneno, kwa sababu tumesema kwamba neno nakupenda shagesema watu wengi. Sauti ile sasa inafanana na ya Tanasha. Yaani ile kuimba ile, yaani anavyolialia Tanasha, Zuchu vile vile na yeye. Sasa inajikuta inakuwa manake anashusha mziki. Yaani mziki wako watu yani wanashindwa kwamba wewe chako jiki.
Sema natakiwa wasanii wao makini. Maana mambo kama haya yakija kuanza kuingiliana inakuwa sio poa.
Lakini nimeamini kwa mshaisikia ya Tanasha.
Amna, unaweza ukakuta hata hajawahi kuisikia. Yaani yote na yote yanawezekana. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.